Wakihitaji nafasi hiyo ili kwenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaokuja. Kwa kweli unamuona wapi mnyama katika msimu unaokuja hususan kwenye mashindano ya kimataifa?
Ni bahati mbaya sana, tofauti ya magoli aliyokuwa anahitaji Simba na magoli ya kuweza kumfikisha katika ubingwa dhidi ya Azam ni mengi sana. Nafasi ya Simba ni finyu sana, lakini la kusikitisha zaidi tunapoona Simba inaondoka katika nafasi ya pili na ikiwa na wapenzi wengi wa mpira ambao wanatakiwa wahamasishe mchezo wa mpira katika nchi, tutawakosa kuona katika viwanja kwa sababu wengi wanapenda mpira na wengi si wapenzi wa Azam na si wapenzi ambao tunatakiwa tuwakose. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kusema kweli, hususan katika mashindano ya Afrika. Nadharia ya utani, Yanga tunafurahia Simba wa hawamo labda katika nafasi ya kwanza au ya pili, lakini kihalisia ambayo ndio sahihi zaidi ni kwamba Simba na Yanga zisikosekane katika mashindano ya Afrika kwa sababu ya nguvu ya wapenzi wao ambayo ndio tunachohitaji sana katika mpira.
Yanga ndani ya misimu miwili wameweza kufika hatua ya fainali ya mashindano ya shirikisho, na msimu uliofuata, msimu huu wameweza kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Unaiona wapi Yanga kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions kwenye msimu unaoelekea?
Mimi nafikiri katika mashindano yanayokuja Yanga yanalenga shabaha ya kufanya zaidi kuliko mwaka huu, kwa sababu kwanza, kama utagundua mwenyewe, wachezaji wa Yanga hivi sasa wanacheza na maelewano ya hali ya juu sana katika pasi. Wamejenga himaya hata kwa wale watu waliokuwa na butua butua, sasa hivi wanaelewa namna pasi muhimu wake gani, na ni mpira ambao unajiandaa katika mashindano makubwa Afrika uchezaji ule. Lakini kama utakuwa na timu ambayo haina uwezo wa kupiga pasi, watu wanakimbia kimbia kama wanavyocheza Yanga Afrika, itakuwa shida sana mashindano yale kukabiliana na mashindano yale. Yanataka akili kubwa, yanataka spidi kubwa, yanataka nguvu nyingi sana. Kwa hiyo hilo ndio naliona mimi katika Yanga.
Ndio. Mzee Sunday Manara Kompyuta, kwako wewe tungependa kujua ni baadhi ya kuna nyota haonekani sasa hivi viwanjani na tetesi zake zimezima. Watu wengi wangependa kujua sehemu ambao wanakutazama kupitia Kapaka TV. Jezi Ducapel Moloko, taarifa zake zimezima ghafla. Unadhani labda kunaweza kuwa kuna muafaka wote ambao umefikia kati ya Yanga na Jezi Ducapel Moloko au ndo hatutamuona tena ndani ya viunga vya Jangwani?
Kwa kweli siri za ndani kabisa za habari ya nani ya Kapel Morocco mimi sinazo, siwezi kujua. Najua uongozi ndio wanaweza kusema vizuri kuhusu mimi si kiongozi wa juu katika hilo kusema hiyo. Mimi naweza kusema yale ambayo ninaona uwanjani hapo.
Mzee Kompyuta, Mzee Sunday Manara, unakwenda kucheza fainali ya kombe ya CRDB dhidi ya wanalambalamba Azam Football Club ambao wanaonekana gari limewaka kwa hivi sasa, wanatembeza 5G, wanataka kumpiga Kagera katika mchezo wa NBC Premier League.
Naam. Naam.
Kwako wewe haikupi pressure yoyote kuelekea katika mchezo wa fainali kule visiwani Zanzibar katika fainali ya kombe ya CRDB Foundation?
Wanapocheza mtu wa kwanza na wa pili katika mashindano ligi, ni dhahiri ushindani utakuwa mkubwa sana. Na ni ushindani ambao tunatarajia kila mtu, sio mimi Sunday Manara, hata nyie bila shaka mnaona hali halisi. Wana Azam wana timu nzuri, wanacheza vizuri, Yanga wana timu nzuri, wanacheza vizuri. Ni ushindani ambao katika mpira tutarajie mtu wa kwanza na pili wanapocheza lazima mashindano ya magumu, lakini naamini lolote linaweza kutokea kwa sababu ni ushindani ambao nguvu zitatumika nyingi, spidi kali sana, kuonyeshana akili ni sahihi. Kwa haya yote lazima tuyategemee kutokea.
Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa watu wote kila aliyeingia ana dhamira na analitaka kombe hilo? Unauona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Fainali itakuwa ni ya namna gani?
Ni mchezo ambao wa kuonesha kila mtu akifanya vizuri pale ana kitu kinaitwa breakthrough, ya kuwa maarufu katika mpira.
Ndio.
Ikitokea umefunga goli, goli lako litakuwa linahesabiwa siku zote. Ukitokea maana yake ukapiga chenga nzuri, itaonekana wewe ndio mahiri mkubwa. Kwa hiyo hili jambo la fainali kama fainali zinginewe za nchi zinginewe ni fainali ya timu mbili zilizokuwa juu zinapogombania nani au mzidi mwenziwe. Mchezo ambao utaongezwa na nguvu nyingi, na hili ni jambo la kawaida.
Unamzungumziaje Feisal Salum, nyota wa Kitanzania ambaye anaonyesha umahiri kushindana kuscore mabao mpaka hivi sasa yuko kwenye kuwania kiatu cha ufungaji bora, na Stephane Aziz Ki nyota kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania? Unazungumziaje kiwango chake ambayo kwa sasa hivi ameonekana kuwa bora zaidi?
Feisal Toto amekuwa siku zote mchezaji mpira mzuri na amekuwa mara kwa mara katika top gear na bado ana nafasi ya kupanda juu sana kimpira, pata nafasi na anakwenda kucheza na timu ambayo alikuwa anacheza anawajua bwana, na ni dhahiri anacheza Unguja ambao uwanja pale wako kwake yeye.
Nyumbani kule.
Kwa hiyo atajiandaa vizuri sana sana sana. Ni jambo ambalo tunatarajia kila siku kuliona. Na huyu mwenzetu Aziz Ki naye vile vile ni mchezaji ambaye sasa hivi anagombania apate nishani kubwa, na kama ambavyo unaelewa sasa hivi ametangaziwa madau mengi makubwa makubwa
Ndio.
ambayo yanatia hamasa kwa kile lazima afanye vizuri. Kwa hiyo ni ushindani wa watu wawili wanaoshindana kwa kila namna ya njia, ili atakaposhinda Mwenyezi Mungu akijalia, akishinda pale atakuwa na sifa nzuri sana. Lakini mimi kwa upande wangu naombea mchezo uwe wa usalama, wa utulivu.
Atakuwa na sifa nzuri sana.
Mchezaji atakayekuwa ni bora akapata goli au akashinda au akafanikiwa, haina maana kama mwenzie ni mbaya, hapana, la hasha. Akishinda Aziz Ki mchezaji mzuri atakuwa na Toto asikate tamaa, na akishinda Aziz Toto hali kadhalika. Ni jambo la kawaida linatokea katika mashindano, wawili wanaposhindana.
Unamshauri ni kwa wewe umetazama msimu mzima wa NBC Premier League, labda ungependa kuwashauri nini, labda mapungufu ambayo umeyaona kwa mnyama Simba, wanafeli wapi mpaka hivi sasa wanapigania nafasi ya pili, wanaitafuta kwa jasho na mpaka hivi sasa wanaonekana kukata tamaa kwenye nafasi hiyo. Wewe umepitia kwenye kipindi kigumu takriban misimu minne Young Africans au kuweza kushika nafasi ya tatu, ila mnyama Simba mpaka hivi sasa anahangaikia nafasi ya pili. Kwa hiyo unadhani labda Simba wanafeli wapi na wafanye nini ili kuweza kuwa bora kwenye misimu inayokuja, hususan kwenye mashindano ya hapa Tanzania na ya nje kwa ujumla?
Mimi nashauri kitu kimoja kwa wanachama wa Simba na uongozi wa Simba.
Ndio.
Kushinda na kushindwa kutakuwa siku zote kupo, lakini inapotokea hamfanyi vizuri, jibu sahihi ni kukaa chini bila migogoro, kukaa ndani, kuyazungumza mambo yenu ndani kwa njia ya utulivu na amani na kuweza kupeana elimu.
Ndio.
Lakini kama itakuwa inatawaliwa na migogoro na kwenda kutupiana madongo katika magazeti au kutupiana madongo katika majukwaa mbalimbali, hiyo haijengi, hiyo inabomoa. Sasa maana yangu mimi hapa ni kwamba hivi itakavyokuwa, kutakuwa na kati Yanga atakuwa chini au Simba atakuwa chini. Kaeni, rudini klabu, mjiite, mkosoane bila kuwapa watu faida wenginewe. Hapo ndipo mnapokuwa mnajenga. Lakini kama ilivyo sasa hivi, kila siku wanatupiana madongo, viongozi wanasemezana vibaya, ili yeye ajioshe aonekane yeye ndio bora kuliko wenziwe. Haya ni makosa.
Unalizungumzia.